Na mtazamaji, tuna taarifa zetu kutoka eneo la Bungoma ambapo maafisa wa polisi wa kitengo cha kupambana na ugaidi wamewanasa washukiwa wawili wa Al-Shabaab kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Na kama anavyoripoti Robert Wanyonyi, sasa ni bayana kwamba kundi hilo la Al-Shabaab huenda limebadili mitindo na kuamua kuwasajili vijana wa dini tofauti hasa katika maeneo ya mashinani.
Ni mji ulio karibu na mpaka wa Kenya na Uganda, huku ukijivunia wakazi wa matabaka na dini mbalimbali. Hata hivyo, ripoti kuwa washukiwa wa Al-Shabaab walikuwa wamenaswa mpakani baada ya kuishi mjini Bungoma kwa muda wakitangamana na raia.
Tunaona vijana wengi wanajiunga na Al-Shabaab, na Al-Shabaab imekuwa kama ni kitu kama biashara. Sasa watu lazima saa hii wabadilishe njia ya kuangalia mambo ya Al-Shabaab, kwa maana Al-Shabaab sasa sio Waislamu ama mtu ambaye anaegemea katika dini ya Kiislamu.
Kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed ameahidi kuwa usalama umeimarishwa kutokana na operesheni iliyowanasa washukiwa hao aliowataja kuwa miongoni mwa watu hatari waliokuwa wakisakwa.
So far, we have handed over the two suspects to the Anti-Terror Police Unit, and the least we expect them is to do a thorough investigation and disclose the mission and the network of these suspects.
Washukiwa hao walikuwa na picha za video za majengo yote ya orofa mjini Bungoma, sehemu za burudani na vilevile afisi za serikali.
The border county have been mentioned time and again on issues related to terror. So we have also alerted our officers along the common border to remain very vigilant.
Vyombo vya usalama vimechukua hatua hiyo kufuatia malalamiko ya wakazi kwamba usalama umedorora katika eneo.
Vijana wengi hawana kazi, ndio sababu wanafanya vituko kama hizo. Sasa tunaomba serikali iingilie katikati iweze kusaidia watoto wetu.
Kamishna Maalim ameitikia wito huo kwa kutoa onyo dhidi ya maafisa wa polisi wanaozembea katika majukumu yao.
The measure that is in place as a country is that those officers who were manning that particular locality will be questioned how fast they responded to any given incident. Incidents may occur because you cannot be at every household. But the question that we will ask our officers on the ground is, how long did you take to respond?
Ni operesheni ambayo licha ya kufaulu kwake, lakini inatia mizani utendakazi wa vyombo vya usalama, huku ikibainika wazi kwamba huenda shughuli za kigaidi zinazidi kusambazwa hadi katika maeneo ya mashambani kote nchini Kenya. Robert Wanyonyi, KTN News.